So kuna labda pengine nikiangalia the word hunger ama njaa, njaa huwa inamaanisha nini? Nitakuwa nikijaribu kuexplain na nitatumia hata lugha ya business tuangalie kuelewa. So hunger inamaanisha a need, yani hitaji, a need or a compelling desire for food. Inamaanisha a need or a compelling desire for food. A need or a compelling desire for food. Yani inamaanisha kwamba mmoja, tukisema hitaji inamaanisha kwamba ni jambo ambalo ni lazima iko kwa sababu ya survival. Huwezi ukakaa bila kulitumia. Bwana asifiwe. Mmoja, mtu unaweza ukaishi bila TV. In fact hata miaka ya maisha yako yote si lazima ukuwe na TV. Praise the Lord. Lakini sasa chakula huwezi ukaishi bila kukula chakula ama kuvaa nguo. Hiyo ni mahitaji yenye yanahitaji kama kuishi mahali pa kuishi. Hizo zinaitwa needs katika lugha ya biashara. Na kuna hizi zingine zinaitwa wants. Inamaanisha kwamba needs is something you need for survival. Yaani kwa hali yako ndio uweze kuishi, maisha yaendelee. Inamaanisha kwamba utahitaji hiyo hunger mpaka ikue na hunger ya chakula utahitaji. Lakini ukisema kuhusu kama mtu hapa anasema want, inamaanisha kwamba want ni kitu yenye unataka tu kwa sababu ya to better your life, kufanya maisha yako yani yawe mazuri zaidi. Ni kama gari. Sasa hizi pastor ametuambia anataka kuteremka kule chini. Unajua akianza kutembea atafika huko kama amechoka sana. Praise the Lord. Sasa hiyo inaitwa want. Lakini unaweza ukaamua still utembee, utafika tu na utarudi. Praise the Lord. Lakini si mbaya pia tena kuwa na want. Lakini nimesema kwamba kuna kitu inaitwa, ukumbuke sana, kuna kitu inaitwa spiritual hunger and thirst for God. Kwa sababu hiyo ikitoka kwa maisha yako, in fact inakuwa ni ngumu sana hata mtu hata kujiita kwamba wewe ni is a believer. Then another thing is now thirst, yani kuwa na kiu. Watu huwa tunakuwa na kiu ya maji mara mingi. So tusema kwamba eager desire for something. Eager desire for something. Na mara mingi huwa inakuwa a drink, yani kitu cha kukunywa, kinywaji, a drink. Eager desire for something, a craving or a longing. Ukisema a craving, umejua inajaribu kusound kuwa negative, ni kama ile tamaa yenye si mzuri, lakini tunasema a craving inamaanisha kwamba mpaka tuwe na tamaa wa Mungu. A longing, yani longing inamaanisha kwamba natamani, nasema na nitafika saa ngapi kanisani, nitafika saa ngapi nitafute Mungu. Praise the Lord. Mmoja tulikuwa kwa mkutano, I remember, ya wazee, alafu kuna swali liliulizwa ati kwa nini watu wengi huwa wanafika saa hizo. Sasa sio watu wengi, wacha nikuwe specific, kwa nini wazee huwa wanafika kanisani late? Praise the Lord. Hiyo ndio swali lenye liliulizwa, si mimi niliuliza. Praise the Lord. Na hata nikiuliza si mbaya. Kwa nini mzee anaamua tu kuingia saa 5:30 kanisani? Sasa wacha mimi niulize hivyo. Lakini tukajibu likawa ni kwamba inamaanisha kwamba huyo mzee hajaamua mambo yake na Mungu. Praise the Lord. Yaani ni simple word, hajakuwa serious. Na wacha tuachane sasa na wazee tuweke kando. Kwa nini huyu mama anaamua tu kuchomokea saa yenye praise and worship imeisha? Praise the Lord. Kwa nini yule kijana anaamua hivyo? So naweza nikasema kwamba kuna kitu inaitwa hunger. Hiyo kitu ikikuja ndani ya mtu, njaa na kiu ya Mungu, huyo mtu anatafuta Mungu sana. Atataka ajue mambo ya Mungu. Nilikuwa nikisikiza juzi na ni Murkomen akizungumza kuhusu, akisema kwamba ati wazazi sisi ni kama tumefail. Ati enzi zao ati wazazi walikuwa wanatumia mpaka mbinu ya kiboko mtoto aende Sunday school. Praise the Lord. Wanacheck, wanahakikisha kwamba watoto wanatafuta Mungu, lakini saa hizi yeye anasema kwamba ati watoto tumeachia TV na hizi simu ziwaelekeze. Praise the Lord. Sasa ndio alikuwa anajaribu kuelezea hiyo, na nikaona kweli yenyewe inafika mahali watoto mpaka mtu unaamua kama mzazi unaamua, in fact pengine wacha tuseme wadogo, wacha tuseme kama wakina anointing hizo groups, wakina Shekai na bado wangali na level ya ujinga, lakini sasa kuna wengine unaamua, yani kiwango unasema kwamba hapa kwangu kama uabudu Mungu, kama mtu amegrow huwezi kaa. Praise the Lord. Sasa ni hivyo, unakuwa sasa umetangaza msimamo. So the first thing tulikuwa nataka tuangalie is hunger and thirsty for righteousness. So kuna kitu ya kwanza tutaka tuangalie, yaani lazima mpaka wewe na mimi tuwe na njaa na kiu ya haki. Nataka tuwe na haki mbele za Mungu. Njaa na kiu sio ya kitu kingine, haki tu, kuwa na haki mbele za Mungu, kwa sababu kuna kitu yenye haki mbele za Mungu huwa inafanya. Hata katika maombi, moja maombi inamaanisha kwamba watu wengi sana huwa tunaomba, tunafanya nini, lakini sasa kwa nini pengine saa zingine unapata kuna mtu mwenye anaweza kuomba na Mungu anamsikiza, licha ya kuwa sisi wote ni watoto wa Mungu. Nataka tuangalie hapo hivyo katika Matthew 5:6. Nitaweka tu Mathayo, weka tu kwa hiyo Kiswahili tuone, tuendelee na Mathayo. Ukisoma hiyo mlango wa 5:6 inatuambia hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana asifiwe. So Yesu akawa anafundisha, alikuwa pale mlimani na akazungumza mambo mengi, na hapa anataja kuhusu haki. Haki mara mingi pastor huwa anatuambia ni right standing with God. Inamaanisha kwamba kila mtu lazima mpaka tusearch mioyo yetu. Wacha niseme kwamba mambo mengi sana, hata mambo pengine ya, wacha niseme watu hata kuhama kanisa moja kuenda lingine, mambo mengi wanga inatokea tu miongoni mwetu tu. Tunaanza saa zingine, oh, fulani ni hivi na hivi, fulani amenitenda hii na hii, sijui pastor si mzuri, mambo kama hayo, na ninaamua natoka. So inamaanisha kwamba kuna vitu yenye inasababishanga haki ya Mungu inakosekana ndani mwetu, kwa sababu haki inamaanisha kwamba ni right standing huko, naweza nikaenda mbele za Mungu na anisikize. So sometimes inaweza kuwa hata mimi pengine mwenye naongea na wewe niko na hali fulani, pengine nina udhaifu fulani yenye naomba Mungu anisaidie. Sasa inamaanisha kwamba kuna hali ya kuweza Biblia inasema kwamba you bear for one another, unabeba mzigo ya mwenzako. Kuna uwezekano pengine kuna mambo yenye yanaweza kutukwaza hapa na pale, lakini sasa tunatafuta haki ya Mungu. So nataka tusome Psalm 119, weka Zaburi 119 mstari wa 9. Tuangalie inazungumzia sasa hapa, inataja vijana, lakini si vijana tu peke yao, inazungumzia pia tena hata na sisi. Zaburi ya 119 ukisoma kuanzia 9 kuna kitu inaeleza. So inasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Soma mstari wenye umefuatia, weka mwingine. Next 10. 10 inasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Then 11. 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. So inamaanisha kwamba kukosa haki inamaanisha kwamba sometimes huwa tumekuwa tumeenda kinyume na Mungu. Sasa hapa hivi unapata kwamba tunaambiwa kwamba jinsi gani kijana anaweza kuisafisha njia yake. So naweza nikasema kwamba vijana ni watu wa nguvu sana. Moja juzi nilikuwa nikiongea na kijana fulani, anatoka tu kwa shule moja hapa around, siwezi nikaitaja sababu kuna time yenye tulikuwa huko, tulikuwa tunaabudu Mungu na tuliona matendo ya Mungu. Lakini sasa nilikutana na ule kijana, bado ni mwanafunzi huko, nikamuuliza mnaendeleaje na Christian Union? Akaniambia hata siku hizi Christian Union hakuna huko, na kuomba walikataza, huwa hatuombi. Sasa hata mimi nikashangaa, nikajiuliza, na hii dunia kweli Yesu alisema kwamba ni vizuri kutumia opportunity kwa sababu kuna time yenye inakuja hiyo mlango inaweza ikafungwa. Praise the Lord. Sasa nikawa ninaangalia, nasema kwamba vijana, Biblia inasema kwamba vijana ni wenye nguvu, na hapa inasema kijana atailinda namna gani njia yake, aiweke iwe sawa. Na izungumzie tu kuhusu vijana, pia sisi watu wazima. In fact, kitu yenye inafanya kwamba pengine hata uwepo wa Mungu usikue ndani pengine yangu mimi na wewe, sio kwamba ati shetani ati yako na nguvu sana, lakini sometimes huwa tunatend hata kuongelea mambo kadhaa.
Unajua, I remember siku moja tulikuwa na mpendwa fulani akaniambia kwamba umejua mimi huwa sipendi mtu anieleze hata kama ni mke wangu, yaani aanze kunieleza ati unajua fulani sijui hivi na hivi. Akianza tu hivi namwambia hapana, wacha tuzungumzie hayo maneno. Praise the Lord. Sasa inamaanisha kwamba kuna vitu yenye huwa inasababisha hii haki ya Mungu inakosekana ndani yetu. So hapa hivi nazungumzia kuhusu kijana. Niko nazungumzia vijana kwa sababu vijana ni wenye nguvu. Vijana ni watu wenye takana watafute Mungu. Sio hata pengine wacha tuseme hata wazee sana, lakini sasa tuko nazungumzia kuhusu vijana. Lakini sasa unapata kwamba sometimes pengine haijakuwa hivyo. Vijana ni watu wenye takana wakuwe na desire kila mara wako kwa presence ya Mungu, kila mara wako kanisani. So naweza nikasema kwamba wewe kama ni youth, niko pengine nazungumzia kuhusu youth, ni kwamba inatakana ukue, yani kitu ifanyike ndani mwako, uombe sana Mungu akupatie desire ya kukua katika uwepo wa Mungu kila wakati. Praise the Lord. Yaani unahisi unaweza ukarudi hata kanisani hata mara hata tatu mara ngapi, kama huko hata kama huko shuleni, ukipata nafasi huko mahali pa kuomba, na mpaka ukuweko una tamaa hata ya vitu za Mungu. Lazima tu mpaka ukuwe na tamaa. Nimesema kwamba iwapo kama hiyo tamaa hakuna, si hata vijana tu peke yake, lakini watu wakubwa. Mjua kuna time I remember tukiwa Moi University, nilikuwa natamani sana hata mimi nijazwe na Roho Mtakatifu, nikuwe baptized na Roho Mtakatifu. Sasa nilikuwa hizo enzi tulikuwa na hall kubwa, room tu kubwa ilikuwa inabeba watu kama tuseme watu kama 3,000. Na pale ndio penye CU ilikuwa ikifanyikia, lakini huku nyuma kulikuwa na rooms, na nilisikia tu yani fununu ati kuna mahali penye watu wanakuja kuomba asubuhi. Sasa siku moja nikaingia mle ndani, nikakuja kama saa 9 ya usiku nikaingia. So nilipata dada mmoja na kulikuwa na ndugu mwingine akiomba. Sasa nilihisi vile yeye alikuwa anaomba, yani ana speak kwa tongues, mpaka nikasikia tu environment hata atmosphere imebadilika kweli. Unajua hapa mahali kuna Mungu. Na hiyo siku nika desire, nikasema hata mimi Mungu nataka tu siku moja unijaza hata mimi na roho, hata nikuwe naomba kama vile huyu ndugu nimeona akiomba. Praise the Lord. Sasa vijana inamaanisha kwamba inafika mahali mpaka tukuwe na desire, unakuwa na tamaa ya kutaka na kiu ya Mungu ndani yako. Unatamani sana, sio tu hata kutamani, lakini sasa ni kujileta pia tena unatafuta Mungu. So kabla niende pengine kwa kipengee kingine, I remember tukiwa nini kule Immaculate 2017, kulikuwa na msichana mwingine mdogo, hata kila mara huanga na refer nikiwa kwa CU. In fact hata last week nilikuwa nikizungumzia nikiambia wanafunzi kwa CU, nikiwaambia yule msichana alinishangaza sana kwa sababu alikuwa mdogo form 1 na ni mdogo pia tena kwa umri. Lakini yule msichana alikuwa akifunga kila siku ya wiki na kila siku anakuja maombi karibu, unapata kwamba saa ya break ataenda aombe penye huwa anaenda kuomba. Utapata kwamba anarudi second break saa 7 yote aka anaomba, jioni ya games aka anaomba. In fact Mungu alimsaidia hata alipita akapata grade tu ya direct entry kwa university. Praise the Lord. Sasa mimi yani alinishangaza mimi sana, yani personally nilikuwa nikishangaa kwa nini huyu msichana yeye haendi kula kila siku, anaenda kutafuta Mungu. Lakini sasa kitu yenye nimekuja nikalearn kwamba alikuwa na kiu ya kutaka kujua Mungu, alikuwa na kiu ya kutaka kutafuta Mungu. So hiyo ni kitu yenye takana mara mingi sana tunaiomba. In fact hakuna gift, mtu mwenye ana gift ati ya kutafuta Mungu. Kwa sababu sometimes pengine mimi nilikuwa nafikiria kwamba ati kuna watu ati wenye tukiwaangalia ati hao maisha yao tu ni watu wa kutafuta Mungu. Praise the Lord. Mimi najua kwamba gift za the spirit, wacha nikuambie, ziko tu karibu zenye mimi najua, ingawaje zinaweza zikakuwa mingi, lakini mimi sitaki kuingia pengine beyond the Bible. Mimi najua 9 zenye Paulo alitaja, lakini alitaja more than 9, kwa sababu hata kuna watu wengine hata wenye wako ni watu wa kusaidia tu watu na still ni gift ya the spirit. In fact si 9, hata zenye Paulo alitaja si 9. Tukirudi kwa Romans chapter 12 anataja zingine hata paka administration. Praise the Lord, as a gift of the spirit. Anakuja anaendelea kutaja mpaka hata mambo na service nini hizo zote as gift, lakini hakuna mtu mwenye ana gift ya kutafuta Mungu. Acha nikwambie, kila mtu huwa anajipress tu kutafuta Mungu. Hata kama wacha Acha nikwambie mimi personally, ni ile hali niliamua nikaweka maagano. In fact, wacha nikwambie, ikianza tu kufika kama ni Jumapili, ikianza tu kuingia, yani ikifika saa 1, wacha tuseme na 50, saa 1 na 50 kunakuwa kumeharibika. Hata unaonanga hata sometimes hata uanga saa zingine tunaanza kugombana hata paka na watoto. Sababu yani kulingana na time yangu yenye niliweka nikiokoka tangu Moi, iwezekani ikiingia tu saa 2 hadi na 20, sasa hiyo siku kumeharibika kabisa. Praise the Lord. Kama niko nyumbani, yani ni kitu yenye niliamua na miaka imeenda, niliamua nikasema kwamba kanisani sitaki mambo ya kufika hadi saa 3, hiyo nimekataa. Praise the Lord. Na kuna time yenye umejua ilikuwa tu ni kitu tu ya kawaida tu. So inamaanisha kwamba ni vitu zenye mtu huwa anaamua. In fact mambo ya kiroho ni mtu anaamua personally. Praise the Lord. So ni kiu na haki. Mi leo niko na kuambia hata kama ni mtu mmoja mwenye uko kwa hii nyumba saa hizi, uwe wewe ni mzee, uwe wewe pengine ni kijana, wewe ni mtoto, lakini niko na kuambia unless mpaka siku yenye utaamua kutafuta Mungu, hata tukuje tuombe tuseme kwamba tunataka sijui tukutane na the supernatural, sijui ni counter za nini. Wacha nikwambie hizo vitu haziwezi kuja, zinatafutwa. Praise the Lord. Kama ni pesa, huwa naona hata pengine ndugu sasa, mara mingi sana huwa tunakuwa na yeye pengine kwa hiyo kazi yake anafanya bidii sana, hata mimi huwa naenda hapo saa zingine hata nikiongea na yeye dakika kadhaa tu sitaki hata kumwestia time kwa sababu ako na kazi ya mteja. Praise the Lord. Na anataka wamlipe pesa. Inamaanisha Mungu, acha nikwambie, yeye apatikanangi tu ati ovyo ovyo. Hata Biblia inasema kwamba ati ukisoma kwa Isaiah, is it 43 karibu sijui ni 15 ama wapi hapo hivi, inazungumzia inasema kwamba ati wewe ni Mungu ambaye hujificha. Praise the Lord. Ati Mungu anajificha, hapatikani tu hivi hivi. So mimi niko nakwambia hata unaweza kuwa pengine umri wako umeenda, wewe ni mzee, lakini wacha tuachane na mambo mengine sasa, tuamue tuseme kwamba nataka nitafute Mungu. Lakini nakwambia kama ni gift ya kutafuta Mungu, hakuna mtu mwenye anayo. Hata gift ya kufast hakuna, hakuna gift kama hiyo. In fact, wacha nikwambie fasting ni mtu mwenyewe unajitrain. Hata unahisi pain lakini unasema tu nitaendelea kwa hii uchungu. Praise the Lord. Nimeanza. Lakini gift kama hizo hakuna. So kitu yenye nimesema kwamba ukumbuke tu kwamba ni njaa na kiu ya Mungu. Kwa sababu kama hauna hiyo inamaanisha kwamba hutasonga mahali. Another thing is thirsty for the Holy Spirit. Inatakana pia tena tuwe na njaa. Nitakana mniambie nitakoma saa ngapi, kwa sababu ikifika saa 6 kamili ama sawa. Njaa, thirsty for the Holy Spirit, njaa ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu yenye Yesu mwenyewe alitaja akasema kwamba pia tena akataja njaa ya Roho Mtakatifu. So inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu, in fact watu huwa wanakuwa na njaa ya Roho Mtakatifu. Mtu mpaka unakuwa na desire, unasema nataka nijazwe na Roho Mtakatifu, nataka baptism ya the Holy Spirit. Praise the Lord. Alafu sasa inasukuma mtu anatafuta Mungu na anaendelea kutafuta Mungu. Lakini sio tu kitu yenye pengine una assume tu na ninakaa hapo. Ukisoma John chapter 7 verse 37, Yohana ukisoma hiyo sura ya 7 mstari wa 37, wacha tuangalie hapo. So inazungumza hivi, inasema katika siku ya mwisho. Yes, praise the Lord. Yaani kulikuwa, inamaanisha kulikuwa na siku zingine Yesu alikuwa anazungumza, lakini vile ilifika siku ya mwisho kuna kitu sasa yenye aliambia watu. Akasema siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Praise the Lord. Then basi yenye nafuatia inasema nini? Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Praise the Lord. Basi yenye nafuatia mwisho 39 inasema, na neno hilo alilisema kuhusu Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Praise the Lord.
So tuko tunazungumzia kuhusu the Holy Spirit. Mmoja Roho wa Mungu, wacha nikwambie, mimi kuna wakati nilikuwa huko hizo enzi, nikasoma vitabu, nikamaliza, nikaqualify sala zote nina narrate. Nakwambia hii ni sala ya kukula, tunaanza sijui Mungu Baba, sijui nini nini, bariki chakula, ikitupatie nguvu mwilini, naweka huko. Sala ya mapendo naweka huko, praise the Lord. Mwishowe nikapakwa mafuta, pokea Roho Mtakatifu, na hata sijaokoka. Nilipakwa mafuta, napokea Roho Mtakatifu. Na wacha nikwambie, nilipakwa mafuta na hata mimi na assume ati nina Roho Mtakatifu, lakini mambo ya Mungu sina kiu nayo. Praise the Lord. Sina kiu ya Bible, sina kiu ya kuomba. In fact, mimi wacha nikwambie, niliishi katika familia yenye hata sikuwahi ona Bible. Bible yenye niliona mimi najua ilikuwa ya catechist na ya padri peke yake. Lakini kwa hiyo boma mimi sikuona Bible. Na pia tena niliona tu watu wakiomba saa ya kukula sometimes. Saa ya kukula yani ndio time yenye nilikuwa nikiona. Lakini sasa na tukaendelea hivyo. Sasa mimi kitu yenye nilikuwa na assume nikijua kwamba as long as kama ulipakwa mafuta na ukasoma sala, wewe una Roho Mtakatifu mbinguni unaenda. Hiyo ndio kitu yenye mimi nilijua. Lakini sasa sikujua kwamba Roho Mtakatifu kwa kitu ya kwanza yeye is a person, kwamba mnaongea na yeye. Praise the Lord. Anakuelekeza. Yeye ni nguvu za Mungu. Sikuwa hata na revelation kama hiyo. Nilikuwa nimeishi tu maisha ya kawaida. So kuna njaa na kiu ya Roho Mtakatifu. Yesu alisema kurudi 38 inasema vizuri sana, lakini hapa inafafanua, inaeleza ni nini hii yenye Yesu anasema ati mito itatoka ndani yetu. So that inasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Praise the Lord. Ndani yake. So inamaanisha kwamba wewe unaweza kuwa una hudumu, na inamaanisha kwamba watu kuna vile yani uwepo ya Mungu, nguvu za Mungu zinatoka hata ndani yao. Watu hata wanajazwa na the Holy Spirit. Praise the Lord. Yani hiyo ni mito sasa inatoka ndani mwetu. In fact mimi I desire that tufike kwa kiwango yenye ukienda ukianza tu kuhudumu, kuna mito yenye itatoka ndani mwako, inamaanisha ikienda kwingine. Yesu alisema kwamba ndani, praise the Lord, anasema kwamba maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Praise the Lord. Hiyo ndio desire yetu kwamba yaweze kutoka ndani mwetu. So inafika mahali sio ati pengine ati mchungaji anatuambia kwamba oh, tunakuja sijui kufunga ama nini, mambo kama hayo. Na hapana, inamaanisha kwamba mtu mwenyewe mpaka inafika mahali uamue. Praise the Lord. Unaamua, unasema kwamba hapa hivi mimi nimeamua ni hivi na hivi na Mungu wako. Praise the Lord. Lakini sasa nimewaambia kwamba kitu moja yenye nitakana to note ni kwamba hakuna gift ya kutafuta Mungu, hakuna gift ya kufast, hakuna gift ya maombi. Praise the Lord. Hizo ni gift zenye hakuna. Praise the Lord. Hakuna kwa Bible. So nataka niseme kwamba watu wenye tungali kama youth, nataka nione yani tukiwa na ile kiu. In fact kuna time yenye nimekuwa nikifundisha watoto kwa CU nikiwaambia kwamba kwa nini huwa mnaona sisi tunakujanga Christian Union kila siku. Praise the Lord. Ati kila siku tu wanga tunaabudu kila siku Mungu. Na nikawasomea katika Matendo ya Mitume 2 kuanzia 40, nikawaambia kwamba wale wapendwa walikuwa wakikutana daily kutoka nyumba kwa nyumba wakivunja mkate. Praise the Lord. So nikawaambia Mungu ni wa kutafutwa daily, ni wa kila siku. That's why huwa tunakutana kila siku. So naweza nikasema kwamba kuna kiu. Kitu ya pili tumeangalia kwamba kuna thirst ya righteousness, thirsty for the Holy Spirit. Wacha tusome haraka Luke 11:13. Kuna kitu Yesu pia tena alisema kuhusu Roho Mtakatifu. Yes. Luke. Ukisoma Luka 11:13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Praise the Lord. So inamaanisha pia Roho Mtakatifu watu huwa wanaomba Mungu na Mungu ndio anawapatia. Praise the Lord. Yesu alisema kwamba watu, iwapo kama tunaweza tukaomba Mungu anaweza kutupatia Roho Mtakatifu. So ni jambo la maana sana. Unajua mimi naweza nikasema kitu moja, sina kipimo yoyote ya kupima kama mtu ana Roho Mtakatifu, lakini sasa kitu yenye naweza nikakuambia, Pia tena sio, siwezi nikakaa tu ignorant. Nilikwambia kama ule ndugu, hata kama sina kipimo, lakini nikimsongea nilikuwa nasikia hapa mahali atmosphere ni tofauti. Praise the Lord. Inamaanisha kwamba mtu mwenye ana Roho Mtakatifu pia tena mtu anaweza kudesign. In fact, wacha niseme ukweli ni kwamba kama wewe ni mpendwa tu na una Roho Mtakatifu, kuna wakati wenye hata ukikaa na watu unaweza ukajua kwamba hao watu either hawana. Praise the Lord. Wacha niwaoneshe tu rahisi kwa Matendo ya Mitume, sio kwamba ati ni jambo lenye ni geni. Unaweza ukakaa hata na watu na ukae nao na useme hapana, hapa kuna kitu yenye na miss. Praise the Lord. Ukisoma Acts 19, wacha tusome tu mstari wa kwanza, labda mstari miwili, twende kwa kitu kingine. So kuna kitu yenye inaweza ikaonekana pengine uone hii haiko sawa, kuna kitu ina miss. Inasema ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko. In fact inazungumzia kuhusu disciples. Wanasema akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Praise the Lord. Umejua, acha niwaambie watu wengi sana wanga wanaargue. Umejua kuna siku nilikuwa nahubiria certain mama Mkatoliki. In fact kuna mwanafunzi tu mwenye aliniinvite kwake, nikamhubiria 2 hours. Yaani 2 hours tunahubiri tu kuhusu wokovu. Then sasa yeye akasema anajua Mungu ni sawa. Sasa tukasema wacha si tuombe kwa sababu ya hitaji lako. Lakini sasa baada ya kuanza kuomba hivi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kaliba ya juu. In fact, the Holy Spirit alishuka mightily na akaanguka chini, hata demons zikaanza kumanifest. Akaanza kusweat yule mama, akasweat maji tu yakiteremuka, na vile tulimsaidia kukaa kwa kiti. Alikaa karibu 15 minutes yaongee, na jambo moja lenye alifungua mdomo yake akiongea akasema kwamba yeye kumbe alikuwa ajui Mungu. Praise the Lord. Alisema ati alikuwa ajui Mungu. In fact alisema alikuwa ajui Mungu, alirudia tu akisema hivyo yeye alikuwa ajui Mungu. Sasa naweza nikasema kwamba kuna kitu inamaanisha kwamba the Holy Spirit alikuja atujaze sisi, na inamaanisha kwamba mtu mpaka uwe na desire na tamaa ya kujazwa Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Uwe wewe ni mzee, uwe wewe ni nani, mara mingi sana ni vizuri kujiuliza, je, pengine vile uliamini? Ni kama vile Paulo hapa aliuliza hao wapendwa. Na saa zingine unapata kwamba wapendwa, hata ukiuliza swali kama hili moja, mtu anaweza kuangalia na aseme wewe kichwa yako hii ni mzuri kweli. Praise the Lord. Moja siku moja niliwahi uliza mama fulani kule Majengo, Majengo iko kule nini Maragoli. Nadhani watu mnajua Majengo. Mwaifika huko kwetu ndugu Bosisa. Sasa siku moja nilikuwa nahubiri Majengo 2016. Nikaingia kwa nyumba ya yule mama. In fact alikuwa ameweka ile mnaita shimwero juu ya kichwa, anaenda kusiaga. Na kutoa kwa kichwa, alisimama nao kwa kichwa anasema mnasema nini? Akasema hivyo. Sasa mimi nikamuuliza, sisi ni wanafunzi wa Moi University na tumekuja huku hivi ili kuweza kushiriki ujumbe kuhusu wokovu kwa jina la Yesu. Na nikamuuliza, mama, umeokoka? Mmoja niuliza akaniambia, kijana, mimi nimekuwa mpende MPAG kwa miaka zaidi ya 50 na ngapi. Akaniambia, mlikuwa mnasemaje mnanichelewesha mimi niende kusiaga? Sasa kama ni wewe utafanya nini? Ilibidi tumalizie tu hapo. Unaona yeye anatuelezea uzee yenye amezeeka akiwa kanisani. Praise the Lord. Sasa kuzeeka ukiwa kanisani sio kuokoka. Praise the Lord. Ni mambo mawili tofauti. In fact yeye hata hakuwa ananijibu swali lenye nimeuliza. Kuniambia ati nina miaka naelekea 60 nikiwa PAG, sio kuniambia ati nimeokoka. Praise the Lord. Unaona yeye anaangalia na umri yenye kunawezekana awe pengine alikuwa mtoto na akaingizwa na wazazi kwa system na kukaendelea hivyo. Praise the Lord. So another thing is hunger to abide in God's presence. Kitu ingine pia tena ni njaa ya kukaa kwa uwepo wa Mungu. Praise the Lord. Njaa ya kukaa kwa uwepo wa Mungu. Praise the Lord.
So wewe na mimi lazima mpaka tuwe na njaa, njaa ya kukaa kwa uwepo wa Mungu. Sijui wewe ni wapi penye huwa panakupa furaha sana kama umekaa hapo. Praise the Lord. Nini hiyo yenye huwa inakupa furaha? Unajua siku hizi wacha tuseme watu wengi sana nimeona kwamba mtu akiwa na smartphone yake anacheka tu polepole. Hata siku moja nilikuwa karibu na dada mwingine, lakini nikasikia vitu vyenye vinalialia ni vitu tu vingine vya upuzi ndani. Praise the Lord. Lakini sasa yeye ako anapata, ni kama hapo ndipo penye anapata raha yake. Praise the Lord. Sasa nakwambia kuna vitu vingi vyenye ukiangalia hapa duniani unapata kwamba saa zingine zinatuiba tu, zinatuchukulia muda. Sijasema kwamba ati mtu pengine ati usijue, atukae tu hapo usijue vitu vyenye vinaendelea kwa nchi, lakini niko nakwambia kuna zingine hazina maana. Praise the Lord. Kuna zingine hazina maana. Na wacha niseme kwamba maisha ya Ukristo in fact ni maisha ya kujitenga na mambo fulani. Praise the Lord. Wakristo, wacha nikwambie, wanachoranga mpaka yao, wanaweka mpaka hivi. Wewe ndio ni ndugu yangu, lakini sasa ikifika kwa mambo yenye si haiendani na Mungu, hapa hivi nimeweka mpaka. Praise the Lord. Unakuwa umeweka mpaka. Sasa inamaanisha kwamba kuna mambo, wacha tutaangalia hata kwa Bible tutaona hati kuna watu inabidi utoke katikati yao na ujitenge nao. Praise the Lord. Ukisoma 2 Corinthians, wacha tuangalie hiyo alafu tutarudi hapo. Weka tu Wakorintho wa pili, weke 5, weka nini 6, weka hiyo ya 6, sura ya 6. Alafu uende mpaka, wacha tuangalie 19 hapo. Inasema, weka 19 tuangalie. Tuone 19. Sawa, anasema then endelea chini tuone. Chini. Weka 19. 19. Hapo ndio mwisho. Narudi juu tuone. Inasema hivi, nataka hiyo yenye inasema, oh, inasema hivi. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Praise the Lord. Msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Unaweza Mungu anasema kuhusu kutengwa. So inamaanisha kuna kujitenga pia tena kwa maisha ya Kristo, kutenga na mambo yenye si mazuri. So Psalms 91 inazungumzia kuhusu Zaburi ya 91 inasema kwamba yule mwenye anaketi mahali pa juu sana, inazungumzia kuhusu Mungu. Inasema kwamba yule mwenye ana abide, anakaa uweponi pa Mungu. Wacha tuangalie, inasema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Praise the Lord. Katika uvuli wake Mwenyezi. Praise the Lord. Na inaanza kutaja advantage ya kukaa kwa ule uwepo wa Mungu. So inamaanisha kwamba kuna ile presence ya Mungu. Presence ya Mungu ambayo inataka pia tena tukue na tamaa na kiu ya kukaa kwa uwepo wa Mungu, ya kuabide. Mwenyewe that what abiding. In fact hata mimi mwenyewe naweza nikakwambia itagharimu sana neema ya Mungu kuabide kwa uwepo wa Mungu. Praise the Lord. Kuabide umejua si kuvisit tu na kutoka. Yaani ni kama niko na rush kwa uwepo wa Mungu. Wacha niseme hivi, mwenyewe hata mimi mwenyewe naweza nikasema kwa maisha yangu kuna time yenye kunikondeini tu kwa kanisa, wacha nikwambie hata mikutano singehudhuria kwa sababu yani nikae mahali wanao haiwezekani, ati kanisani haiwezekani. Yani wanao tu nitakuwa nimeanza tayari naangalia, yani na hii kitu amalizi niende, amalizi niende. Na ndio unaona sometimes kuna mtu mwenye anaokota tu bag yake polepole na anachomoka anaenda. Praise the Lord. Lakini sasa kitu moja yenye naweza nikasema kwamba sometimes inamaanisha kwamba kuna uwezekano hutawahi pata uwepo fulani ya Mungu kama mtu hawezi akakaa na atulie kwa uwepo wa Mungu. Praise the Lord. Inamaanisha kwamba haiwezekani. In fact tunaweza tukakuja hata tuombe, tunaomba kwamba Mungu tunahitaji uwepo wako, lakini kuomba peke yake, wacha nikuambie, haitoshi. Kuna kitu zaidi ya hiyo kuomba. Praise the Lord. Yaani mpaka ujilete na useme sasa, Mungu Baba, nimekuja.
Na unaanza kukaa sasa, unaanza kuomba, unatafuta tu kukaa. Hiyo the word abiding inamaanisha kwamba una dwell, umeishi. That's why version zingine zinasema kwamba kustay na kukaa hapo hivyo. Yes, praise the Lord. Ni kukaa. So nilikuwa nikiangalia nini, kuna mnyama mmoja, wacha tuseme mwenye nilikuwa nikimwangalia. Ukiangalia kuku, watu wenye mmefuga kuku mtaangalia kuku huwa anajua sana kuabide. Mmoja kuku akianza kulalia anakuanga na tabia, anaweza kutoka kwa mayai hata after 5 minutes. Lakini ikiendelea siku kadhaa utapata anakaa mpaka siku zingine anaruka tu kama zimeenda hivyo atoki sasa. Praise the Lord. Sasa ana abide, ametulia tu. Ukisoma pia Psalm 90 inasema pia tena the same thing. Musa akawa anasema kwamba, mjue kusoma hii 91 na 90, in fact Musa inazungumzia kuhusu Moses. Na hapa Musa sasa anasema kwamba wewe umekuwa maskani yetu kwa vizazi. Praise the Lord. Okay, 90 verse 1 inazungumzia kuhusu Mungu kuwa maskani. Inasema wewe Bwana umekuwa makao. Kuna version zingine zinasema kama makaazi yetu katika vizazi. Praise the Lord. Ilikuwa makao. Mmoja nikisema kuhusu kuabide, nilikuwa nikiangalia wana wa Israeli hata nikashangaa. Sijui kama sisi tungekuwa wana wa Israeli tungefaulu. Umejua ilikuwa inasemekana kwamba ati wao ilifika mahali wakiwa kule jangwani ati wangetoka tu kama wingu linatoka. Praise the Lord. Ati Mungu hiyo wingu penye lingetulia ndio penye wangekaa. Na sometimes ukisoma Biblia yako inasema ati ingekaa for days, for weeks, for months. Praise the Lord. Sasa ati ingekaa hata kama ulitaka kuenda mahali uendi, kwa sababu ni lazima mpaka hiyo uwepo iondoke na ndio uondoke. Sasa hapo hivyo inamaanisha watu ilibidi mpaka walane kuwa patient. Praise the Lord. Sasa hiyo ni hunger ya presence ya Mungu. Sasa sisi as youth inatakana ifike mahali mpaka tukue na ile presence kama watu wazima, tuwe na ile hunger ya kuwa kwa presence ya Mungu na tunatamani kuwa hapo kila wakati. Another thing is desire to dwell in God's house. So niko tu karibu kwa second last thing, nitamaliza tu on time. Desire to dwell in God's house, yani tamaa ya kuishi katika nyumba ya Bwana. Hapo tutasoma katika Zaburi ya 27 mstari wa 4. So nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, hunger to abide in God's, ama to dwell in God's house. So nitasoma hapa hivi tuangalie tuone. So nyumba ya Mungu ni mahali pengine pia tena. Kwa nini huwa tunakuja nini, pengine tunakutana kama vile tumekutana hivi? Umejua inategemea na chenye umekuja. Saa zingine unaweza kuwa umekuja na unasema aya, na nikikaa pengine pastor atasemaje? Praise the Lord. Sasa sio hivyo, hapana. Inamaanisha kwamba mpaka tuwe na kiu na tamaa ya kukuja tu kwa nyumba ya Mungu. Umejua mara mingi sana ukikuja hapa kanisani, mimi wanga naona kuna hata zile distract nini tips zote. Kama kwa mfano kama una watoto nini, unataka mahali pa kuconcentrate na kutafuta Mungu ni hapa. Praise the Lord. Alafu pia tena hapa kuna tu vile, wacha nikuambie tena pia mbingu inakuanga iko open. Sijakataa kwamba nyumbani hata huwezi ukaomba, lakini sasa kuna kuanga na utofauti. In fact places zote tu sio the same. Haiko the same. Vile tu una connect hapa hivi ni tofauti sana na places zingine. Sasa lazima paka hiyo pia tena ni kitu yenye nitakana tujue. So ukisoma hiyo Zaburi inasema hivi ya 27:4. So nitasoma katika Kiswahili, inasema, jambo moja ninamuomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Praise the Lord. Sasa anazungumzia kuhusu kuutazama uzuri wa Bwana na pia tena aweze tu kutulia hekaluni mwake. Praise the Lord.
Na yeye anasema ni jambo moja lenye anatafuta. In fact mimi naomba Mungu sana kwamba hata kwa maisha yangu, kwa maisha yako, ikuwe ni jambo moja unatafuta. Praise the Lord. Mjua saa zingine huwa tunatafuta mambo mengi na si mbaya, lakini sasa kuna jambo moja ni kwamba kukaa tu hekaluni mwake. In fact unaweza ukakuja saa zingine hata kanisani na hata ukose kuomba. Wacha sasa niwaambie kitu moja yenye mtu unaweza ukakuja kanisani siku zingine, na wacha nikwambie hata kama ulitaka kuomba hautaomba, na unyamaze tu kimya, hata ukufungua Bible na ukae 2 hours na utoke uende. Na wacha nikwambie tena kuna kitu imefanyika kwa maisha yako. Praise the Lord. Kuna kitu imefanyika kwa kukaa tu hivi. Sasa kuna wakati mwingine wacha nikwambie Roho wa Mungu atasababisha tu ukuje hapa na hata utataka kuimba, utake kuomba, na hiyo vitu yote haitafanyika. Na utakaa hapo hiyo masaa hata ujiulize na nilikuja kuomba, lakini wewe ulikuja kwa uwepo yake, umetazama uzuri wa Bwana na umeenda. Praise the Lord. Umeenda, uko sawa, ulikuja kwa nyumba yake. Then Psalms 23 verse 6 pia tena anazungumzia Zaburi ya 20 that is inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Praise the Lord. So inamaanisha kwamba kukaa kwa nyumba ya Bwana pia tena ni jambo lingine ambalo tena huwa ni kitu chenye kinahitajika sana ndio tuweze kusustain pengine mambo ya rohoni. Inamaanisha mpaka mtu uweze kuwa unaweza ukakuja hata hapa kanisani uombe, sio tu pengine kusema pengine Jumapili peke yake, hapana. Inabidi pia hata kwa siku za wiki kuwe unaweza ukapata hata siku, hata kama ni 1 hour, vile wewe mwenyewe vile Mungu anakuwezesha, unakuja unaomba. Praise the Lord. Lakini sasa itakani tu ifike pengine ati Sunday na ndio tukiingia kwanza kwa mlango, mwenye anafungua anapiga makobu webs hivi. Praise the Lord. Kwa sababu zimeziba mpaka milango, anapiga cobwebs anatoa. Alafu sasa ndio watu waingie. Hapana. Itakana kila wakati. Wacha niseme hivi kwa muda mchache wenye mimi pengine nimetafuta tangu niokoke, in fact ni miaka michache yenye imeisha. Naweza nikasema kwamba mtu yani kubuild, wacha niseme hiyo presence ya Mungu ama kukua kwa maisha ya mtu, mahali penye mtu, kwa mfano kama unaomba mahali hata regularly, unaendapo mahali ukiomba ukiomba, huwa kuna kitu yenye huwa inafanyika, yani kwa wewe kujenga altar yako ya maombi. Praise the Lord. Huwa hiyo frequency huwa inamata sana. Another thing is also thirsty for God's presence. Ni kitu moja, kiu kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Praise the Lord. Kiu ya uwepo wa Mungu. Unajua uwepo wa Mungu ni kitu ya maana sana. In fact kuna time yenye Musa, Mungu alimwambia kwamba malaika wangu ataenda na wewe. Na Musa in fact walikuwa, Mungu alisema kwamba mimi nikienda pamoja na nyinyi naweza nikawaua. Mjue inamaanisha kwamba kuna kiwango hata licha ya kuwa tunaombanga uwepo ya Mungu, lakini kuna uwepo wengine ya Mungu hawezi akatupatia. Praise the Lord. Kwa sababu itasababisha tu mtu anaweza kudedi mapema. Sasa Mungu anaona hii si uongo, hiyo itasababisha tu mtu tadedi mapema sana. Na ni presence ya Mungu tu. Kuna presence ya Mungu. Sasa unaona Musa anasema kwamba hapa hivi, anasema kwamba wewe usipoenda pamoja nasi hatuwezi tukaenda. Praise the Lord. Sasa inamaanisha Mungu anasema kwamba malaika wangu anaenda na nyinyi, lakini Musa anasema hapana, hata kuenda na malaika peke yake haitoshi. Kama wewe hauendi, sisi hatuendi. Praise the Lord. Mmoja nilikuwa nikisikiza kuhusu mtumishi fulani, ati yeye ati kuna akienda ni kuminister, alikuanga mara mingi sana mpaka ati atafute Mungu, ati amsikie Mungu, anataka Mungu ahudumu nini, anataka Mungu afanye nini. Sasa kuna siku yenye alienda mkutano, ati wakakuja wakamuita yeye baada angali anaomba. Wanamuita wanamwambia kwamba watu wako ready, nitakana ukuwa umeanza kuhubiri. Ye baada anaomba, ati 1 hour ikaisha, the second hour hata wanashangaa. Ati lakini ati vile hiyo presence ya Mungu tu inakuja na anatoka, na Mungu kweli anahudumu. So Psalm 42 verse 1 to 2.
Zaburi hiyo ya 42:1 na 2 inazungumzia kuhusu hili jambo. Inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Mstari wa pili, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja niokane mbele za Mungu? Ama inasema nionekane mbele za Mungu. Praise the Lord. Rudisha mstari wa kwanza. Kuna mnyama anaitwa ayala. Ayala in fact ni aina fulani tu, ni swara yule wa msituni. Yule mnyama nilikuwa nikiangalia, moja saa zingine mimi huwa naangalia documentary za wanyama. Na wanyama tu saa zingine huwa naangalia. Na ndio nilikwambia kwamba kuna vitu vyenye unaweza ukaangalia kwa hii dunia, ni lazima paka tena pia kuna mambo yenye utaangalia, lakini kuna vitu zingine hazina pia maana. Praise the Lord. Lakini vizuri hata wewe unaweza ukaangalia wanyama, uone wanyama wanakaaje dunia hii. Siku hizi si lazima hata kama huna pesa ya kwenda kwa mbuga, unaweza ukaangalia kupitia kwa simu. Praise the Lord. Na uangalie tu vile Mungu aliunda hii ulimwengu. So huyu mnyama anaitwa ayala. Saa zingine anaweza kufukuzwa na wanyama kama simba ama cheetah, kwa sababu huwa anaenda kwa kasi sana na huwa anakuwa na kiu. In fact kuna siku yenye mimi nilikuwa nikiangalia kwa hiyo documentary, ilikuwa kwa ile sijui ni River Yala ama nini, hiyo mto huwa inakuwa na macrocodile. Sasa huyu mnyama crocodiles wamejaa ndani ya mto, na huo mto umejaa umekauka, kuna tu mahali padogo, kuna tu maji kidogo. Sasa yeye crocodile huyu nini ayala anakuja anataka kunywa tu maji, crocodile anaruka anataka kumshika, lakini still bado anapumua haraka haraka anarudi huko, lakini anataka tena kuenda, na mmoja crocodile yako tu hapo. Sasa mimi nilikuwa nikiangalia kuhusiana na ile andiko, yaani yeye hata ameruka ametaka kumshika amule, lakini sako na kiu sana, anarudi tu, anataka kurudi pale, na amejua hata anawaona tu wako, si ati wameenda. Sasa hiyo ndio shauku ati ya sisi, ati nitakana pia tukue na tamaa na kiu ya kutafuta Mungu kama huyu mnyama. Praise the Lord. Yaani ya hiyo presence ya Mungu, uwepo wa Mungu. So ni kitu yenye nitaka pia tena sisi pia tena tuwe na kiu ya kuweza kutafuta uwepo, kama vile tu huyu mnyama tumeangalia kwamba kama vile ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. So hiyo ni kiu ya kutaka kuwa na uwepo wa Mungu, kiu ya kubeba uwepo wa Mungu. In fact nilikuwa nikisikiza kuhusu mtumishi fulani wa Mungu. Hata kuna mwanafunzi wangu mmoja ndiye alikuwa ananiambia kuhusu ati yeye ati aliomba ati presence ya Mungu ati ikuwe pamoja naye. Ati na ikafika mahali ati akaambia Mungu, itabidi upunguze hii uwepo yako. Praise the Lord. Kwa sababu sasa aliona vitu zenye zinafanyika ati zimekuwa strange. Ati akiingia ati ndani ati kama ati ya gari ati watu wanaanza tu kusheki, wanatetemeka wakianguka huko. Akifika mahali hata kama akianza tu kusalamia watu wanaanguka. Sasa akaambia Mungu, mimi sitaki hivi. Sababu hata watu hata wenyewe hata wanashangaa na nini inafanyika na huyu mtu. Unaona? Sasa inamaanisha kwamba presence ya Mungu in fact ni kitu yenye Musa alisema kwamba pia inaletanga ati utofauti. Inaleta utofauti, that distinction. Ati watajuaje kwamba sisi tuko na wewe kama si kwa uwepo wako kuenda nasi? Praise the Lord. In fact presence ya Mungu inaweza ikakuintroduce mahali. Nimewambia kama kwa mfano yule mama niliwaambia mfano wake ni mtu mmoja mwenye alikuwa anasema, oh, nimeokoka, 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 mambo kama hayo. Haya, kuna mtumishi nilikuwa nikimsikiza yule nani Apostle Suleimani alikuwa akisema kwamba kuna wakati kulikuwa na mkutano mkubwa kule South Africa, Afrika Kusini huko. Na yeye akaalikwa, ati na vile alialikwa ati kitu ingine yenye walisema ati na ilikuwa na watumishi wakubwa. In fact ati yeye tu ndiye alikuwa Mwafrika peke yake, lakini watumishi wengine wote ni wazungu. Na wakamwambia kwamba wewe tutakupatia dakika 10 ya kuminister. Yaani dakika 10. Sasa ati akauliza Mungu, na mimi nitoke tu yani Nigeria na ndege naenda kuhubiri dakika Kwa mkutano. Ai, akasema hii nao Mungu tenda jambo. Ati na akaamua sasa, akasema nifanye nini? Akaanza kuomba ati 10 hours kwa siku, kila siku mpaka siku ya hiyo mkutano. Ati sasa mmoja atakawa anaambia Mungu hapa hivi, wewe unisaidie, kwa sababu sasa dakika 10, yani mimi nitoke tu huku dakika 10 kwanza hata ni introduction ama ni nini? Moja kama kwa mfano mimi saa hizi unaona nimehubiri karibu inafika 1 hour, na hiyo ni dakika 10 ukuwa umemaliza. Sasa ati alikuwa na kila siku anaomba 10 hours. Ati na hiyo siku vile alifika kwa mkutano akaambia Mungu, hapa hivi nimepewa dakika 10, lakini wewe sasa nifanye nini isipokuwa tu pengine wacha tu nguvu zako zidhihirike, si kitu ingine. Ati na mwenye alimpatia microphone wakimualika akasema ndio hii microphone. Ati alianguka huko ati mbali sana, yani akimkabidhi alianguka mbali na microphone, na akaanza saa yenyewe tu amejazwa na Roho Mtakatifu tayari. Praise the Lord. Au mapasta wenye walikuweko sasa wakubwa wakubwa wote wako kwa floor wanalia. Ati na service ikaendelea karibu almost 2 hours. Kila mtu akaanalia tu, praise the Lord. Sasa unaona inamaanisha presence ya Mungu ati ilimuintroduce. Ati na bila ati walimaliza hiyo ni wakasema sasa wewe kwa hii mkutano utahubiri 1 hour kila wakati. Praise the Lord. Sasa Mungu aliamua kumuintroduce na ni kwa sababu ya presence ya Mungu. So uwepo wa Mungu ni kitu ya maana sana yenye naweza nikasema kwamba uwepo ya Mungu, acha tuseme, huwa inatushield disease. Unaona kama enzi za Ayubu, shetani anasema kwamba ati yeye ati akiangalia hiyo presence ya Mungu alikuwa anaona ni age, yani kama amewekewa ukuta. Praise the Lord. So ndiko nataka nimalizie. Lakini sasa kitu moja yenye nitasema kwa hii muda mchache yenye nimetafuta Mungu, nataka niseme hivi kwamba uwepo wa Mungu, presence ya Mungu, acha nikwambie kitu moja, vile wewe huwa unaomba tu. Unajua sometimes kuna watu pengine hawajajua hata nini yenye huwa inafanyika hata saa zingine tukiomba. In fact tukiomba, acha nikwambie ni kwamba saa zingine Mungu mwenyewe huwa anashuka tu na ni kama ni moto yenye iko around us. Na hata saa zingine acha nikwambie hata kwa mwili wako hata kuna magonjwa yenye Mungu huwa anatoa tu kama wewe uko unaomba. Praise the Lord. Na ni nini yenye huwa inafanyika? Na ni kwa sababu ya hiyo presence, yani ikishuka inamaanisha kwamba hiyo ugonjwa haiwezi kaendelea kukaa hapo mahali. Praise the Lord. Kuna vitu vingi sana zenye huwa zinafanyika wakati wenye wewe uko kwa uwepo wa Mungu. Na ndio unaona hapa hivi sasa kiu. That's why Daudi pengine anasema kuhusu kiu. Praise the Lord. Tukimalizia pengine verse ya mwisho tutasoma Mark 1:35 hiyo peke yake, na tutakuwa tunamalizia. Utaandika tuangalie maisha pia ya Yesu. Na mmoja Yesu, mtu yeyote, in fact wacha nikwambie, mahubiri yenye huwa inahubiriwa yote dunia hii, Biblia inasema kwamba huwa inajengwa kwa foundation ya the prophets and the apostles. Praise the Lord. Na kitu kama Yesu inamaanisha kwamba kama hata hakuisema, inamaanisha kwamba hiyo inabidi kuiweka kando. Praise the Lord. Na ndio unaona mara mingi sana uanga kila kitu inapimwa, hata iwe hata unabii. Wacha niseme hivyo, na hata kama hata kuna kitu yoyote imekuongelesha. Mmoja mtu anaweza kuwa anasema kwamba na mimi huwa nasikia tu Mungu. Mmoja kuna watu wengine, wacha nikwambie, hata vitu yenye naongoza si Mungu, kwa sababu hii dunia pia tena kuna deceiving spirits. Praise the Lord. Na mtu anaweza kusema kwamba ati mimi, kwa mfano niko nasema kwamba ati na mimi kenye mimi nimesikia tu ndio final. Sasa nasema kwamba mimi kama Mungu mwenyewe ameniongelesha, hapana. Wewe ujue kwamba still wewe kuna uwezekano huko kwa njia ya kuwa deceived. Praise the Lord. Mmoja wacha nikwambie, saa zingine unaweza kuwa unasikia sana Mungu, lakini kwanza hao watu, wacha nikwambie, nimekuja nikagundua ndio wenye wako kwa hatari hata yenye wanaweza kuangamia, kwa sababu yeye anakuanga ignorant, anasema kwamba na sasa huyu mwenye ananiambia asikii Mungu. Praise the Lord. Na hiyo siku acha nikwambie, ule mwenye anakuambia Mungu haka anazungumuza tu, ni Mungu ndiye anazungumuza. Lakini sasa mimi nimekwama, anasema tu kwamba na mimi mpaka Mungu mwenyewe aniambie. Praise the Lord. Sasa kuna sometimes unapata kwamba kuna watu wanasema tu kwamba tunasikia Mungu anatuelekeza. Lakini sasa mmoja wacha nikwambie, hatua yenye mtu anachukua ndio inaonyesha kama ni Mungu ndio amesema ama si Mungu. In fact, kuna kitu yenye ukiangalia tunajua kwamba hii ni demons, hii ni wacha niseme deceiving spirits. Unajua sometimes kuna wakati wenye Mapepo inaweza kuwa inaongoza mtu, lakini sasa huyo mtu anasema kwamba hapana, ni Mungu. Lakini sasa kitendo yenye ninachukua inakuwa na utofauti. Kama kwa mfano Mungu hawezi akafanya kitu yenye iko kinyume na neno lake. Praise the Lord. Sasa kitu kama ni kitu yenye kwa mfano ninafanya na hata inaweza kuwa inakwaza, inaumiza watu wengine, lakini mimi nasema kwamba ni Mungu mwenye ameniambia, hapana. Hiyo in fact nitakuwa inamaanisha kwamba najaribu kunini. In fact hata mtu anaweza kuuliza, na huyo Mungu wako kwa nini anafanya mambo kama haya? Praise the Lord. So 135 inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Praise the Lord. So Yesu inamaanisha kwamba alikuwa anatafuta uwepo wa Mungu. So nataka nimalizie hapo, lakini jambo lenye nimesema tu kwamba wacha Mungu atusaidie ili tukaweze kuwa na hiyo kiu na njaa ya kumtafuta. Acha tuamini tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakushukuru kwa sababu hata ya neno lako ambalo ni uhai. Tunaomba kwamba Bwana unatuneemesha, unatusaidia kwamba vijana kwa wazee, watoto, vijana wote Jehova watakutafuta wewe Jehova, maana wewe ni Mungu mwaminifu, unatupatia neema, unatutia tena nguvu Jehova. You give us strength, O God, and the power even to seek you, for there is none like you. In Jesus' name we do believe and pray. Amen. So Mungu awabariki sana.